Tunapojaribu kutafakari siku hii ya leo, inatupa nafasi kuelimishana juu ya umuhimu wa kuwepo usawa wa kijinsia na katika kufanikisha maendeleo ya malengo yetu ambayo tumeweka na kuleta maendeleo endelevu na kuongeza ushiriki wa wanawake katika uongozi katika ngazi zote, kubadilishana uzoefu, kutafakari utekelezaji wa maazimio ambayo yalitolewa mwaka uliopita, na pia kuangalia utekelezaji wa vitendo wa sera, utendaji wa sera wa kitaifa na wa kisekta. Tumesikia taarifa ambayo imetolewa ya hatua iliyofikiwa katika kutekeleza haya. Ni lazima tukumbushe kuwa kuna changamoto nyingi kwa upande wa wanawake na vijana. Punguza makali lakini bado lipo, na ukatili dhidi ya wanawake bado unaendelea kuwepo. Kwa hiyo inabidi tujumuike kwa pamoja. Tunabidi kujitahidi kuondoa uwezo mdogo wa wanawake katika kusoma, kuandika na katika masuala jumla ya elimu. Idadi ambayo ni ndogo ya wanawake kwenye kuandikishwa mashuleni, ufaulu wa shule, sekondari pamoja na taasisi za juu, inabidi tuweze kuliangalia kwa jicho la karibu. Tatizo la mimba za utotoni, ndoa za umri mdogo, ukeketaji kama tulivyosikia kwenye igizo ambalo limepita sasa. Hivi vitu vyote inabidi tukae pamoja na kutafakari, na katika kila mipango ifanya inabidi tuangalie jinsi gani ya kuweza kutatua. Bado kuna kazi kubwa ya kupambana na kubadili fikra potovu ili kupandisha hadhi ya nafasi ya wanawake na wasichana katika jamii ya Kitanzania. Usawa wa kijinsia inahusu namna ya jamii inavyowachukulia na kuwathamini wanawake na wasichana na uwezo wa kuwa na mamlaka ya juu juu ya miili yao, kuwa na haki za kisheria. Tumeona maonyesho mengi yanagusa eneo hili, juu ya kuwa na haki za kiafya, haki ya elimu na kufanya maamuzi mbalimbali katika jamii yetu.
Ni kuwapatia wanawake elimu na mafunzo stadi za kazi. Mgeni rasmi, katika kuelekea kilele cha maadhimisho haya, Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wengine wameweka mabango mbele yako hapo na wengine wapo nyuma wamekwisha kujitangaza katika mabango, tumepita katika maeneo mbalimbali. Malengo ya maadhimisho haya ni kuwashirikisha wanawake katika mipango na takwimu zinazozingatia jinsia. Mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Tanga haishii katika kilele na mkusanyiko wa watu kama unaona hapa, isipokuwa tunazichukua changamoto za kina mama, changamoto za wanawake, changamoto za vijana na kuziingiza katika mipango yetu, na ndio maana mpaka ninapozungumza hapa mbele yako kwa mwaka huu wa fedha, Halmashauri ya Jiji la Tanga imekwisha kutoa mkopo wa takriban shilingi milioni 96, na hii ni kwa kundi la wanawake pekee. Sijagusia katika makundi manne kwa sababu mikopo hii tumeigawanya katika maeneo matatu: 4% vijana, 4 wanawake, 4 watu wenye ulemavu. Kwa muktadha tuliokuwa nao leo, ninagusia tu wanufaika ambao ni wanawake. Ndugu mgeni rasmi, katika kufikia kilele cha maadhimisho haya, zipo program mbalimbali zilizokwisha kufanywa na Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa kushirikiana na wadau waliokuwa mbele yako hapa. Miongoni mwa programu hizo tulizozifanya, tulizingatia miongozo ya kitaifa, kikanda, mikakati, sera na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zote zikiwa zinalenga katika kumwezesha mwanamke, na tunajivunia kwamba miongozo hiyo yote tumeiweza kuitransform na kuifanya kwa vitendo.